Katika kipindi cha awamu ya pili cha uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan tumepokea watumishi wa ajira mpya wa kada mbalimbali ikiwepo afya, elimu, kilimo pamoja na kada nyinginezo. Tunampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia watumishi hawa, kwani imesaidia kupunguza upungufu wa watumishi tuliokuwa nao hapo awali. Katika harakati za kuwapokea watumishi hawa tumefanya maandalizi mbalimbali ikiwemo kuandalia posho za kujikimu kulingana na miongozo inavyosema. Kingine, napenda kutoa shukrani kwa mwajiri wetu ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya kwa maandalizi aliyofanya wa watumishi wa ajira mpya, kwani stahiki zao kama posho za kujikimu zote zimekamilika na watumishi wote watalipwa kama watumishi wengine wote wa ajira mpya waliokwisha kuripoti siku za nyuma walivyotimiziwa hizo stahiki zao. Kwa wale watumishi ambao bado hawajaripoti, ili kufika Chunya kwa urahisi, pindi atakaporejea jijini Mbeya ataelekea moja kwa moja stendi ya Chunya ambapo ipo katika kata ya Iyela, mtaa wa Airport. Hapo ndipo atakapopanda gari zinazokuja moja kwa moja makao makuu ya wilaya ya Chunya. Na ofisi zetu za halmashauri ya wilaya ya Chunya ziko hapa hapa makao makuu kwa umbali wa takribani mita 500 kutoka stendi.
Ni mmoja kati ya vijana niliobahatika kupata ajira ndani ya siku 100 za ahadi za Mheshimiwa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi napenda kutoa pongezi za dhati kwa ahadi zake ambazo amezitimiza. Nashukuru Mungu nimebahatika kupata nafasi ya afisa ustawi wa jamii daraja la pili katika halmashauri ya wilaya ya Chunya. Natoa shukrani za dhati kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya kwa kunipokea vizuri, pia na kuendelea na zoezi la kukamilisha usajili katika halmashauri ya wilaya ya Chunya. Hivyo basi napenda kuahidi kama kijana niliyopata hii nafasi ya utumishi nitatumikia vyema na kufuata taratibu zote za utumishi.
Napenda kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya hizi ajira mpya ambazo ametupatia sisi kama vijana. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwake, na tunaamini kuwa kwa sababu tuko katika utawala pia tutajitahidi kufanya kazi kwa juhudi na kufuata yale yote ambayo tulielekezwa kulingana na kada zetu tulizopangiwa. Tunamwahidi kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Chunya tutajitahidi kufanya kazi kwa juhudi ili tuweze kulisogeza mbele taifa letu la Tanzania.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.